Basi mpendwa mtazamaji katika runinga yetu kipenzi, mara nyingine tena nachukua fursa hii kukushukuru na kukaribisha katika kipindi hiki ambacho ni neno la huduma la leo, ambacho ni huduma ambayo imeanzishwa hapa Kenya kwa minajili ya kuelimisha na kufundisha neno la Mungu. Asante kwa sababu umetufuatilia, na kipindi chetu huwa kinakuja kila Jumatatu. Kwa hivyo wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, mimi ni wako Mchungaji Joseph Baraza Wanyonyi. Nataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe utakao kutia moyo, na kabla sijafanya hivyo, niruhusu nikaweze kuomba. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu anavyokaa kitako kwa sababu ya kunifuatilia na kulisikiliza neno lako. Baba wa mbinguni, ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako sikaweze kumfuata. Asante maana walio wadhaifu Baba utaweza kuwashikilia. Ninakutukuza kwa sababu unanitumikia kufanyika baraka katika maisha yao, maana hili ndilo ombi letu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Asante mpendwa, katika jina la Yesu. Nataka niongee juu ya namna ya kupambana na vizuizi. Namna ya kupambana na vizuizi. Namna ya kupambana na vizuizi. Huo ndio ujumbe ama lengo kubwa katika kipindi hiki ambacho nataka niongee pamoja na wewe, na tutaweza kusoma katika kitabu, tutasoma maandiko tukirukaruka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Ni mafungu ambayo kila mmoja wetu anayafahamu. Kuna jamii mbili ambazo zilikuwa na uhasama kwa muda, vita ndivyo vilikuwa vinanena katikati yao. Hii si jamii, ni jamii ya Israeli na hao Wafilisti. Na tunaona ya kwamba wakati mmoja Mfalme Sauli alikuwa amejipanga na jeshi lake, na kule upande mwingine Goliati na jeshi lake walikuwa wamejipanga kupigana, lakini vitisho vilikuwa mahali pale. Kuna mtu ambaye anaitwa Goliati, alionekana afraid, alionekana vitisho kwa jeshi nzima la Israeli. Na Biblia inavyoniambia ya kwamba kila asubuhi, kila siku alikuwa akikejeli, anaondokea na kuanza kuwakejeli na kuanza kuwatuzi hawa ambao ni wanajeshi wa Israeli. Lakini neno la Mungu linanitia moyo ya kwamba wacha nisome mafungu haya kwa ufupi. Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda. Wakatua kati ya Soko na Aseka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika ponde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, wa Israeli mlima upande huu, juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo ponde kati yao. Kifungu cha 4 Biblia inasema, tutasoma tukirukaruka. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shabiri 1. Mpendwa, tunavyoendelea tunaona katika msingi, tunaona hawa wote walikuwa tayari na vizuizi vyao vilikuwa ni kwamba hakuna ambaye alikuwa na ufahamu namna atakavyofamia mtu mwingine. Na ndivyo nilivyokuwa nimeanza na kusema ya kwamba namna ya kupambana na vizuizi. Jambo la kwanza, lazima ukaweze kuelewa kizuizi ambacho unapambana nacho. Lazima ukaweze kuelewa kizuizi unachopambana nacho. Tunaona ya kwamba Israeli walijua ya kwamba Wafilisti si jeshi doka ambalo unaweza ingia tu na kupigana nalo. Walielewa ya kwamba Wafilisti walikuwa ni tishio, ni tisho katika utawala wa Israeli, na ndivyo walikuwa na uoga kidogo. Wakati mwingine unavyoelewa Unavyoelewa kizuizi unachokabiliana nacho, basi utaanza kuweka mikakati, kuweka mbinu, kuweka namna utakavyoshinda kizuizi hiki. Kwa hivyo walikuwa wanajipanga na huyo akijionyesha wanajificha, mpaka wakati waligundua ya kwamba tutafanya namna gani. Na mikakati mmoja ambayo mtumishi mfalme Sauli aliweka, akasema ya kwamba yeyote atakayeniulia Goliath basi nitamuoesha binti yangu na nitampatia mali nyingi sana. Hiyo ndio ilikuwa mkakati ya kutia moreli. Kwa hivyo kuna vizuizi vingine unahitaji tu mtu kukuambia ya kwamba ndugu, hii utashinda. Unahitaji tu mtu wa kukutia moreli na utaweza kupambana na vizuizi hivyo. Tunajua, ninajua ninakuongelesha wewe katika maisha ya ndoa, ninakuongelesha wewe katika maisha ya biashara, ninakuongelesha wewe katika maisha ya mtu binafsi kama mwanamume. Unajua sometimes katika maisha ya ndoa kuna mambo mengi ambayo yameleta unyamavu, ambayo yameleta watu wamesusha moyo. Watoto wakiona wazazi hawawezi kuwastahiki, wakiona watu wanavyokuja yani wanakaa ni kana kwamba hawako katika boma lao. Nataka niseme ya kwamba vizuizi kama hiyo inaweza kuondolewa tu kwa kutiana moyo na watu kuambiana ya kwamba sisi ni jamii na lazima tuongee na lazima tuketi tutatue mambo haya. Kwa hivyo nimesema jambo la kwanza ambalo utaweza kulishughulikia, lazima uelewe kizuizi na chanzo cha vizuizi hivi. Kwa hivyo mpenzi, katika jina la Yesu ninataka niseme ya kwamba katika maisha haya tunaona Goliati alitisha sana, alitisha jeshi la Israeli, kuwatukana kila wakati. Kwa hivyo vizuizi hivi vikawa kama kisingiti ya uongozi wa Sauli mpaka yeye katika muda wake. Tunajua Sauli alikuwa amepigana sana vita vingi, lakini hiki ilikuwa ni kizuizi. Jambo la pili ambalo inatakana upambane nacho unavyopambana na vizuizi ni kwamba uelewe mahala ambako unapambana na kizuizi. Unaona kuna ndege anaitwa tai. Ndege tai yeye anajua namna ya kupambana na kupigana vita vyake. Akichukua nyoka hapa duniani anampaisha juu angani, maana nyoka angani haelewi namna ya kupambana huko juu. So ni rahisi sana tai kumshinda huyu nyoka na amuue na amfanye kitoweo. Kwa hivyo hapa hawa kila mtu alisimama upande ambao anaona ni mwafaka. Kwa hivyo lazima uelewe nafasi yako katika kupambana na vizuizi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka niseme namna gani? Katika maisha ya kawaida, katika maisha ya mwanadamu kunayo vizuizi nyingi. Wengine wanatafuta kazi, wengine wanatafuta, unaweza kuwa unatafuta kazi na ikafanyika kuwa kizuizi katika kufanya maendeleo yako. Hata ukiingia kwa ofisi hakuna. Nataka nikwambie ya kwamba jipange vizuri unavyoenda mbele ya interview, compose yourself, ukae ukijua ya kwamba hii kazi na ujiamini katika nafasi ambayo umesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo ningependa kusema ya kwamba kama jeshi walihitaji kufanya kazi katika upamoja, na tunaona ya kwamba upamoja huu iliwawezesha kila upande una retreat ama unasonga mbele. So teamwork inasaidia sana kupambana na vizuizi. Na kama mtu binafsi usigawanyike katika mawazo yako. Goliath ndiye atatisha, lakini hatimaye tunamshinda. Jambo lingine la tatu, tutahitaji watu wanaotufikiria kutuliko sisi, ambao wakuja watembee pamoja na sisi. Tunaona wakati Jese alivyomtuma Daudi aende kuangalia ndugu zake, na katika hiyo hali vita vilikuwa vinachacha vinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alivyokuja akasikia watu wakiongea na akapata ujumbe. Mtu wa Mungu, nataka niseme namna gani? Wakati mwingi inatakikana tuwe watu ambao tunaosikiliza ili tutatue vizuizi, tukabiliane na hali na shida ambazo tunapitia nazo katika maisha yetu. Daudi alivyosikia na akawa na ule moyo, ile ari ya kutaka kusikia zaidi. Wakamweleza Sauli ametoa Zawadi, mwenye ataua Goliath atapewa. Unavyosoma mlango huo wote utapata huo ujumbe. Vizuizi vipo, tunahitaji akina Daudi wasimame na waanze kututia moyo. Ninahitaji Daudi katika huduma wangu ili nikabiliane na vizuizi. Daudi atakavyosimama, sisi wote tutashinda. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ruhusu Daudi kama mtu binafsi, ruhusu mshauri katika maisha yako ili akaweze kukusaidia namna ya kukabiliana na vizuizi ambavyo tunapita ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba Daudi alivyosimama akapelekwa kwa Sauli, lakini akapewa silaha. Alivyojaribu akaona, sitaenda na mawazo yako, maana mawazo haya tayari ilikuwa imeshinda, mawazo haya haikutoboa, kwa hivyo sitaenda nayo, nitaenda na mbinu mpya. Kwa hivyo usitumie mbinu uliyotumia mwaka jana ili ukaweze kushinda kizuizi kilichokushinda mwaka jana. Unahitaji mawazo mapya, unahitaji mbinu mpya. Daudi akajaribu akasema, mbinu hii ama mavazi haya sitaweza. Hey, mtu wa Mungu, ninataka niseme, ninakuona unashinda, maana Daudi amesimama. Daudi akaweka chini silaha ambazo Sauli alikuwa amempatia. Mtu wa Mungu, nakutia moyo, vizuizi viko, lakini Mungu anainua Daudi kando yako atakayesimama na kusaidia kushinda vizuizi ambavyo vimeshinda. Basi asubuhi hiyo hata ndugu zake ndio walisema mawazo ya Daudi si mazuri. Wengine wanasema Daudi rudi nyumbani, lakini yeye akasema mimi nipo hapa nitapambana. Kwa hivyo tunahitaji watu walio na ujasiri wa kukabiliana. Usitoroke mpendwa, usiretreat, usirudi nyuma. Tuna Daudi atakayetutia moyo kwa vizuizi ambavyo vimetuhangaisha. Somebody shout amen. Kwa hivyo nataka nikutie moyo kwa kipindi hiki ya kwamba kwa vizuizi vyote, vizuizi vya maisha, vizuizi vya ndoa, vizuizi vya biashara, umejaribu hii, unaona unasuiliwa. Bwana amenileta katika TV hii nikakutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba simama, uinue macho yako kwa Mungu. Yeye ndiye anayetupigania, yeye ndiye komanda wa jeshi la mbinguni. Bwana Yesu atatusaidia tushindane na vizuizi vilivyo mbele zetu. Sioni mlima ambayo hauwezi ukaruka. Hata uwe mlima wa magonjwa, kuna Kristo. Hata uwe mlima wa masikini, kuna Bwana Yesu. Kwa hivyo ninakutia moyo, hata Goliati awe mrefu namna gani, hata Goliati akutishe namna gani, hicho kizuizi ndiyo kimekuwa mwaka moja mwaka mbili, usikufe moyo. Kuna Daudi ambaye Bwana anamuinua. Kwa hivyo Daudi alivyosimama na ile silaha yake ambayo inaonekana hafifu. Maombi hayo ambayo unafikiria ni hafifu inaweza kukuchomoa, inaweza kukufanya ukaomoka, inaweza kukufanya ukashinda. Kwa hivyo omba tu, hata kama unaomba maneno mawili, usikufe moyo, omba tu, omba tu, usiseme haujui kuomba. Utashinda mpendwa, vizuizi vya magonjwa hivyo utainuliwa, maana Bwana ninaona akikuponya. Ninajua Goliati alikuwa ameinuka sana, urefu wake ulikuwa wa juu sana, ulikuwa utisho, na sauti yake akiongea ilikuwa inatetemesha, maana kila asubuhi anawatusi, anasema hii, kujeni tupambane. Na hao wakisikia sauti ya Goliath watasema ya kwamba magonjwa ya sukari ni tisho. Kuna Kristo. Watasema magonjwa haya, magonjwa ya arthritis. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Bwana yupo na anaenda kukusaidia na anaenda kukuinua, anaenda kukuponya. Wewe inuka mpendwa, usikwamilie hapa ambako upo, usikwame nyuma ya kizuizi. Wenda Bwana anakuinua katika kushinda hizo vizuizi, hata iwe majaribu gani, Yesu alishinda. Iwe ni nini, Yesu alimaliza, Yesu alitutendea. Kwa hivyo ninakutia moyo katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 17 kuanzia mahali pale kusoma mlango wote, ni hadithi nzuri. Kwa hivyo nataka niseme namna gani, mtu wa Mungu, ya kwamba ninajua Goliati wako amekutisha, lakini Daudi anakuja. Kuna Goliati wako anakutishia kazini, lakini Daudi anainuliwa. Wewe fanya kazi, udisapprove watu ambao wanasema hauwezi kufanya kazi. Wewe kanisani, ninaona hata Goliati wako amekuinukia. Wewe imba mpaka udisapprove ya kwamba Goliati, wewe hautanizuia kufanya na kazi ya Bwana. Hata kufakia kanisani, wengine wanasema unajipendekeza. Do it. Endelea kufanya mpendwa, maana hicho unavyoendelea kufanya Basi utainuka kuwa mshindi, utasuia maneno ambayo watu wamesema. Wengine wamesema pengine umekaa katika ndoa hii miaka mingi haujazaa, isikutishe. Huyo Goliati anaonekana kuwa mkubwa, lakini kuna Daudi ambaye anainukia kando. Kwa hivyo ninakutia moyo jioni ya leo ya kwamba hakuna kizuizi kinavyomshinda Jehova, hakuna shida inayomshinda Bwana. Wewe chipeane mbele za Bwana. Ninakutia moyo ninavyomalizia ya kwamba Bwana anakuelewa. Bwana hahitaji ufanyiwe utambulizi kwake. Akasema anavyoongea na Jeremiah ya kwamba alimtambua kabla hajaumbika tumboni mwa mama yake. Anajua Bwana anakujua wewe mama unayeniangalia, majosi umelia sana, Bwana anakujua kabla haujaumbika katika tumbo la mama yako. Kwa hivyo usilie mpendwa, kuna Daudi ambaye Bwana amemuinua, atatusaidia kama jeshi la Mungu, tutamshinda shetani. Haleluya! Ninakutia moyo mtu wa Mungu ya kwamba unavyokifuatilia kipindi, ninaona Bwana anavyokutembelea. Hakuna kizuizi kitakachokushinda kijana. Ndio unasema mwili umenishinda, lakini nataka nikutie moyo, utashinda, maana wewe si wa kwanza. Daudi Yusufu alisimama katika ujana wake na akaweza kushinda vizuizi vya msukumo wa damu na mwili. Ninakutia moyo ya kwamba utashinda vizuizi, utashinda vizuizi. Oh, haleluya! Unataka kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nakutia moyo mtu wa Mungu, ninavyomalizia ninasema namna gani ya kwamba jioni hii katika runinga hii, sijui Bwana amenituma nikutabirie, nimtabirie nani ambaye pengine alifika mahali akaona vizuizi vimekuwa kama mlima na nguvu imemuisha. Nguvu zikuishe. Kuna muujiza ambayo Bwana ameuandaa kando. Ninaona celebration yako, ninaona wakicelebrate ukimaliza shule, ninaona wakicelebrate maana ushindi umekuwa wako. Ninaona ndio umefukuzwa, unavyoingia katika shule unarudishwa nyumbani, unasema hautamaliza. Ninaona celebration maana you are graduating. Oh, hallelujah, praise the name of the Lord. Bwana akutie moyo, maana usikufe moyo, fukuzwa na rudi, maana ninajua ya kwamba kizuizi hicho utakishinda. Bwana akusaidie na Bwana akutende mema. Wewe ambaye unahofia pengine utafuta kazi haufutwi, nani atakufuta kazi? Maana wewe ni mteule wa Bwana. Wewe simama ukimtai Bwana. Wewe usihame hiyo kazi. Don't resign. Don't resign, maana hiyo ni kizuizi tu, utashinda mpendwa. Asante kwa sababu Jehova yuko pamoja nasi. Kifungu cha mwisho ninavyomalizia, kifungu cha 36 na 37, maana ni hadithi ndefu, sitaki nikaweze kukawia na kuchukua muda mrefu kwa sababu muda wetu haupo pamoja nasi. Nataka niseme namna gani? Biblia inasema hivi katika kifungu cha 36 37. Haleluya. Tunaona maneno mazuri mahali pale, mpendwa mtazamaji, ya kwamba Bwana amenituma niseme nao. Biblia inasema mtumishi wako alimuua simba na tubu pia, na huyu Mfilisti asiyedahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Vizuizi hivyo ni kama vinakujia kinyume ya jeshi la Mungu aliye hai, na Mungu hataruhusu wewe uzishinde. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya tubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba enenda na Bwana katika kisuizi, katika vita iliyo mbele zako, enda na Bwana, maana kuna kastoria Bwana alikusaidia. Ungekufa ukiwa na mtoto, ukiwa mtoto wa siku moja, lakini Bwana amekupatia miaka 60, Bwana amekupatia miaka 40. Kuna historia, kuna mambo mengi umeruka. Kwa hivyo angalia kwa hiyo historia na uone Mungu mkubwa katika maisha yako. Mtu wa Mungu, Bwana ako pamoja nawe. Kwa hivyo nataka niseme namna gani? Kwa kila vita, kwa kila vizuizi, kwa kila mambo yanayokufuruta chini, yawe mambo ya utamaduni, yawe mambo ya mila na ukoo, utashinda. Maana sisi wengine tulishinda, hata wewe unaweza shinda. Kwa hivyo ninakutia moyo, usikufe moyo kwa sababu ya kuziishi. Ujue mahali upo, ujue uko na nani, na ujue Adui ama vizuizi ambayo unakabiliana nayo, na wewe kwa njia ya maombi kama mbinu nyingine omba. Maana Sauli anaambia Daudi, enenda kwa jina la Bwana. Hata mimi ninasema kwa shida ulio nayo, kwa kisuizi, majaribu ambayo umepitia ya kindoa, ya kiukoo, ya watoto, nataka niseme enenenda na Bwana katika hali zote, maana yeye ndiye atakayetupigania. Bwana akaweze kukutenda mema, maana ninaona muujiza wako. Kwa hivyo ninataka niombe na mtu ambaye ameweza kunifuatilia, ambaye ameweza kunisikiliza. Tumejifunza namna ya kukabiliana na vizuizi. Vizuizi ni kama vita katika maisha ya kuenda kikazi, kiuchumi na mambo yote. Kwa hivyo Bwana atasimama pamoja nasi. Ninataka niombe pamoja na wewe, nataka niombe pamoja na wewe, na siku hii itakuwa ya ushuhuda kwako. Asante Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo uliye mfalme na baba yetu, ambaye umevipika vita vyetu Bwana. Tunajua kama hatungekuwa na wewe tungemalizwa na mambo mengi katika ulimwengu huu, tungemalizwa na njaa na umasikini, tungemalizwa na mila na tamaduni, wachawi wangetumaliza Baba. Lakini kwa sababu wewe upo pamoja nasi, vizuizi vyote tutavishinda, viwe vya magonjwa, viwe vya umasikini, viwe vya kukataliwa na kudharauliwa, tunaviangusha katika jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji, ninakufishwa na utukufu wa Bwana, ninakunenea, ninakutabiria la kwamba wewe ni mshindi. Bwana amekupigania katika magonjwa hayo, Bwana amekuponya katika hali yako, Bwana anakuinua katika jina la Yesu. Ewe mwanafunzi, ninakuombea ya kwamba Bwana akupatie kumbukumbu. Ewe mfanyabiashara, Bwana akupanue, Bwana akutende wema. Hakuna lolote litakaloinukia biashara yako na ikaweze kufaulu, maana Biblia ikasema hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako na ikaweze kufaulu. Na neno la Bwana likasema kila majaribu yanayokuja ni ya kawaida, maana watu wengine wamepitia. Kwa hivyo ninakuombea kwa kila lolote ambalo umepita, Bwana yuko pamoja nawe, Bwana akukomboe. Naombea kanisa letu Bwana, na ninakumbuka moderator wetu Reverend David Letin, ninamkabidhi mikononi mwa Bwana anavyolishikilia kanisa hii. Bwana ukampatie hekima na maarifa. Asante Bwana kwa kipindi hiki, na ndugu yangu Steve namkabidhi mbele zako, nami ninajipeana mbele zako, maana umetutenda wema, tumeshinda vizuizi mbele zetu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Pendwa mtazamaji, nataka nikukaribishe utembee pamoja nasi katika kipindi hiki, maana kipindi hiki tunalipia na tunaomba ya kwamba ukikuzwa, kuna namba ambayo inapita chini ya screen. Unaweza weka sadaka yako ili tuwezeshe tulipie kipindi hiki, na Bwana atakubariki. Asante kwa kutusikiliza. Amina, amina. Shalom, tunakupenda.